Moto, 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 moto.
Blai. Blai. Jamani Blai. Blai yuko wapi jamani Blai? Blai. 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 Blai.
Hakika oh, hakika motoni kuna mengi mambo.
Mheshimiwa, mimi nashukuru kwa msaada wako.
Ndio.
Mimi nafikiri kuna jambo nilikuwa nahitaji nikueleze.
Sasa.
Naona ni muda ni huu, ni bora nikakueleza. Maana sisi tulikotoka tumetoka wanne na tulitoka wawili wawili.
Ndio.
Kuna mwenzangu mmoja yeye ameshatangulia, alitangulia na mtoto.
Sasa.
Sasa kuna huyu mmoja ambaye kuna mahali nimemwacha. Kwa mimi nilitangulia kwa ajili ya kuja kutafuta hifadhi alafu nimfuate. Sasa jambo ambalo mimi nakuomba, kama umeweza kunisaidia mimi nafikiri huyu mwenzangu naye ningeenda kumchukua nije naye hapa ili tuishi wote. Ndio jambo ambalo nilifikiri nikueleze.
Sawa. Ni vizuri umeamua kufunguka. Bwana Yasini, mimi niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti. Nimechaguliwa na wananchi. Napendwa na wananchi. Kwa hata wewe pia mpaka sasa ni mwananchi wangu.
Nashukuru.
Umeelewa vizuri?
Nashukuru.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, kwa tabia ya wewe tangia pale nimekuchukua mpaka sasa sijaona tofauti na wananchi wangu. Kwa hiyo mimi niseme haina shida. Kwa hiyo mtu lete. Tena ikiwezekana hata hao wengine hao unaowajua waliko, walete wote, tutaishi. Tukipata kula tutakula, hamna tutalala.
Basi mimi naona tungeenda kumfuata.
Kwani kuna muhimu na mimi lazima niende?
Haya mapenzi yanabawa, wazasema umerogezewa. Haya mapenzi yanabawa, wazasema umerogezewa.
Oya, oya, oya.
Azogi.
Oya babu. Oya babu, kaa hujui kuimba acha mzee. Kuna watu wanaimba, wewe utaimba wewe? Kuna watu wanaimba hawajatoboa mzee, utaimba wewe?
Sasa mwanangu nao unazingua mwanangu, muda wote sigara, muda wote sigara. Wewe bwana
Wewe sigara anavuta bibi, wewe sigara zinakuhusu. Babu acha zako hizo.
mwanangu, mimi kuna kitu kichwani bado hakiko sawa.
Umeanza mapenzi. Mapenzi wewe unaleji mzee. Umeanza sasa, unaanza mapenzi wewe sasa hizi. Unaleji. Harmonize mwenyewe anateseka na mapenzi.
Yaani bora angekuwa mapenzi. Yaani ingekuwa mapenzi, ingekuwa afadhali. Yaani kuna kitu yani hakiko sawa, kiko sawa kabisa. Unajua nakwambia kitu? Juzi bwana nilikuwa kule beach kule. Sasa kuna mtu alitokea katika mazingira ambayo sio mazuri. Na mimi nilivyomwangalia tu nikajua yule sio mwananchi wa kijiji hiki kabisa. Nikabidi nimchukue nimpeleke mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa. Lakini sasa mazingira niliyomkuta yule mtu na nilivyomwelekeza mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa alichukua jukumu la kumchukua yule mtu kumhifadhi ndani mwake.
Ni lazima kwa sababu unajua wewe ni mwenyekiti. Na watu wakituona tuko na wewe haiwezi kuwa tatizo. Kuliko ni kama tutakuwa wenyewe.
Basi mimi niseme tutapokuwa wamefika hapa nyumbani, basi mimi niseme tu kwamba waishi vizuri kama unavyoishi wewe.
Halina shida.
Nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa.
Basi mimi niseme tuingize vitu ndani twende.
Sawa, haina shida.
Ehe.
Wapoje wapoje hao watu hao.
Yule mtu kavaa mishuka tu fulani hivi, sijui ni shuka, sijui ni kitu gani, kafunga na kitambaa hapa kichwani.
Unajua bwana Jaidani hapo kuna picha naiona. Kwa sababu juzi niko na msela wangu tumekaa pale kijiweni, kijiwe cha juu pale. Tumekaa tunapiga stori zetu fulani, mara kuna mtu kapita. Jamaa akaniambia, "Oya, mwaka nimeona Ajuaye. Yule Ajuaye."
Ajuaye huyu huyu ambao amefariki?
Ajuaye?
Akaniambia ndio, kama unakumbuka.
Wewe ajuaye mbona amefariki muda mrefu sana.
Sasa naona unakuja unanipa story, umemwona mtu amvaa shuka, umempeleka kwa mwenyekiti. Wewe mnanichanganya.
Mimi nilitoa wazo zuri tu, tumpatie yule kijana yule pesa aende akatafute msaada mbele ya safari, lakini mwenyekiti alikataa kata kata na akamchukua yule mtu akakaa naye ndani. Mimi naona ile swala inabidi tuliangalie.
Oa mwanangu.
Haya mambo yanazidi kuwa marefu.
Oa mwanangu, hapa tunapigwa.
Mimi naomba niende.
Hapa tunapigwa.
Mimi naomba niende. Alafu kitakachoendelea chochote mimi nitakwambia. Mimi nitakujuza.
Sema nini mwanangu? Hapa ni kuwa tu makini saa hizi. Oa hamna noma, mimi niache tu nile vitu vyangu hapa. One time nini napandisha. Baridi.
Kwa kifupi, mimi sina kumbukumbu yoyote wapi nilikotoka na wapi nakoenda. Msaada wangu ndo nyinyi. Naombeni mnisaidie.
Sisi tumekusikiliza kwa makini, ila simulizi yako ni vigumu sana kukuamini. Sisi hatuna mamlaka yoyote hapa kijijini ya kuchukua jinsi ya kuishi na wewe, ila kuna watu wenye mamlaka ya kuwapokea wageni hapa kijijini. Sio kwa ubaya, lakini mimi na dadangu tunaomba tutanguzane sisi sote twende kwa mwenyekiti ili tukakukabidhi, ili tujue yeye atachukua uamuzi gani juu ya hifadhi yako ya wewe. Sisi hatuna mamlaka yoyote. Kwa hiyo dadangu, tunakuomba sisi sote tuinuke hapa twende kwa mwenyekiti tukamkabidhi, ili ajue ni wapi atamhifadhi. Haya.
Vipi?
Tumefika.
Unajua Yasini, mimi sikuelewa hata kidogo. Kwa sababu kama unasema yuko hapa muda wote, alikuwa anakula nini wakati hapa majumba hata moja hata nyumba hamna?
Tushafika na njia ishafunguka. Nisubiri.
Moto, moto, moto.